Mkuu wa idara ya digital ndani ya klabu ya Young Africans ni Privadinho, yupo hapa ndani ya kikosi cha Young Africans na yupo la wakuu wao kutokea wakuu ama wataalamu wa soka nje ya Tanzania, na hapa of course ni klabu ya of course El Moscow Club, na hawa ni maafisa wanaojishughulisha na masuala ya mpira, na of course hapa wapo pia watu wengine ambao ni wataalamu wa mpira wanajadili juu ya mustakabali wa mpira wa Tanzania mara baada ya miaka 3 4 mbele utakuwaje mpira wa Tanzania utakuwa ni of course mpira wa namna gani na ni kitu gani hasa ambacho pengine kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuboresha soka letu ili tuweze kupiga hatua mbele. Na huyo mkuu wa digital ambaye ni namzungumzia Privadinho anaendelea kutoa maswali, anaendelea kugawa maswali kwa wataalamu wa sports na experience yao ni watu wa Ulaya ambao of course kwao mpira umeendelea kwelikweli, yani mpira kwao ni kwamba tunapozungumzia football kwao imeendelea kwelikweli, na nini kifanyike ili pengine kila kitu kiwe vizuri, basi tunafahamu hapa ni elimu ambayo inapatikana, lakini katika elimu ambayo imepatikana hapa ni kujuza tu mtazamaji wa Ochu TV ni kwamba moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa ni swala zima la investment, kwa maana ya uwekezaji. Timu zinatakiwa ziwekeze kwelikweli katika kutafuta wachezaji wazuri, lakini pia katika kutengeneza miundombinu mizuri ili wachezaji waweze kuenjoy mazingira mazuri ya of course kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine ili mpira uendelee. Basi so far so good, kunatakiwa kuwepo na investment ya hali ya juu. Matajiri ni lazima wawe wa kutosha, matajiri lazima wawe wa kutosha kwelikweli. Ni katika hali tu ya kuhakikisha wanaweza kupushi ajenda za kifootball.